Karibuni sana. Nadhani mnanifahamu, naitwa Young Dee, Young Daddy, Young Dar es Salaam. Pembeni yangu anaitwa Gambo. Ni msanii kutoka Ghana ambaye amefika Tanzania kwa mara ya kwanza, mimi nikiwa main host wake. Kikubwa kilichomleta Tanzania ni kufanya project ambayo itakutanisha West na East, kwa sababu tayari ameshafanya vizuri upande wake wa Ghana kule, na this year amechukua tuzo ya msanii bora upcoming kutoka Ghana, so that means iko na future kubwa kule, lakini akaona isishie kule tu, atanue wigo kidogo aje upande huu, na mimi nikawa bahati ya mtu ambaye nimeweza kumhost, na so far tayari tuna project ambayo inategemea kutoka leo saa 9 kamili, video ambayo tumesha shoot tayari inaitwa Sio Simple, imefanywa kwa Mr. T Touch na director ni Mzava. So kwa upande wangu nadhani hicho ndo kikubwa ambacho kimetuleta hapa, na nilikuwa nataka nyie kama ndugu zangu waandishi wa habari tusaidiane kwenye kupush hii movement ya kuhakikisha kwamba muziki wetu hauishii tu kwenye zone ya East Africa, unatoka nje kama yeye ambavyo amekuja huku, na sisi tu support vitu vyetu vifike kule, kwa sababu akitoka safari yake akienda kule ataondoka na hii taarifa yote, ataondoka na kila kitu ambacho kimeendelea huku kipeleka upande wa kule. So next time itakuwa ni mimi kufanya kitu kama hiki hiki tukiwa Ghana. So yo, my bad, I'm sorry, I just want to explain it to make him so anajua maneno machache kidogo ya Kiswahili kama mambo poa.
Yeah, I'm trying to understand everything.
Just greet them a little bit.
Mambo. Asante sana.
Yeah, so technically,
That's all I know for now. So my name is Gambo. I'm an artist from Ghana, and this is my first time in Tanzania. And I've known Young Dee for a while, and we've been communicating. And he was like, yo, he should, have me come down and like host me over here and show me around how beautiful the country is and how beautiful the girls are. So yeah, we came to town and we did a collaboration, which is a song titled Sio Simple. And basically the song is about how, it's not easy to make it in life. How, if you have something, you should appreciate it, and how you should always strive and hustle. This is for like all the people in the streets, all the people selling stuff, small business, big businesses, no matter where you are or where you're going to, always believe in God and always know that everything is possible. So Sio Simple.
yeah.
And it's going to be out 3 p.m. today, so everybody should look out for it. Gambo featuring Young Dee, Sio Simple out 3 p.m. And yeah.
Najua kutakuwa kuna maswali mawili matatu kwa sababu tulikuwa tuna time ya kukimbizana na hii kitu. Kama kuna mtu yoyote labda na swali mawili matatu tu, ili na nyewe tuwape muda wenu, japo kwa tumewachelewesha najua, na naomba radhi kwa hilo, lakini naomba pia time yenu niilinde. Kwa hiyo kama kuna maswali ya chap kwa chap, Chaga nakuona hapo.
Yeah, moja kati ya nchi ambazo tunaweza tukasema zinafanya vizuri sana sasa hivi kimuziki ni Nigeria, na wasanii wengi kutokea TZ wamekuwa wakitafuta sana wasanii wa Nigeria kwa ajili ya kufanya collab. Wengine wanakuwa tayari wapo kwenye mainstream, wengine wapo kwenye mainstream, lakini kwa sababu ni mziki ambao una trend ama ni wasanii ambao wana trend kwa kipindi hiki, wengi wanapenda kufanya nao collab. Kwa nini mchizi kutokea Ghana? Why not msanii labda mwingine kutokea Nigeria? Why Mwamba?
So unapozungumzia Nigeria na Ghana ni kama unavyosema Tanzania na Kenya or something like that.
You gotta get a translator.
Kwa hiyo ni sehemu ambapo kuna soko kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia maisha ya wasanii wa Ghana kimziki na Nigeria tofauti yao ni ndogo sana, lakini tofauti ya wasanii wa Nigeria ni tayari wameshafika,
Basically, he's asking why he choose you for collaboration? He didn't go to Nigeria. Get it? But you gotta tell him you're the same like record label.
Yeah. That's not a record label.
wamevuka hadi upande wetu huku na wanafika kwa wingi, na nadhani ndio kitu ambacho hata
Yeah, just like they be in the same record label, and we never did it.
I should understand.
Ghana ndio maana yeye amekuja huku kwetu East Africa, kwa sababu wa Nigeria wamefanikiwa kufika kwenye zoni yetu huku. So ni pia hata sisi hapa wasanii wa Tanzania sasa hivi ni time yetu kuvuka kwenda kwao kule.
What's D saying? What's D saying?
So daraja la kutukutanisha sisi ndio vitu kama hivi hapa tunafanya muziki na
What's D saying?
These are these are the big
collab. Ndio maana hata kama unakumbuka juzi nilifanya interview nikasema nimeanza kujisikia raha kuona msanii kama nani Louis ameweza kwenda kufanya show kubwa na kupata ile appreciation kwenye nchi za West kama Ghana, kitu ambacho tunakihitaji kwa sababu muziki wetu hautaki kuishia tu Afrika Mashariki. So kitendo cha yeye kutoka kule kuja huku ni tayari ameshaona kwamba huku kwetu kuna Kuna soko kama ambavyo na sisi hapa tunatakiwa tuone soko kwenye upande wao kule. Yeah.
What he asked?
No, I was trying to ask you why Ghana, and because it looks like there's a lot of Nigerians that be coming out here, and why?
Basically, he was asking why collaboration with Ghana, not Nigeria? Because a lot of African artists go to Nigeria, not Ghana.
For him?
Yeah, so Gambo, you are from Ghana.
So,
Yeah, from Ghana.
How big is Young Dee's music in Ghana and Bongo Flava in general?
So that's one of the reasons for the collaborations. I believe if you don't put yourself out somewhere to promote yourself, nobody's going to know about it. So that's why artists take tours. And currently I'm on an African tour. I did South Africa a couple of months. This is Tanzania. Next, I'm going to go to other African countries as well. And while I'm in town, I'm up for like collaborations with a lot of other artists. Like I'll be having a song out with Janako as well, Bill Nass, Young Luna, and anybody else that want to work with me. So that's the concept of touring and being in other spaces. So if I'm coming here, because he invited me over to Tanzania, my music is going to be out as we've shot a music video and done a song. If he comes to Ghana, it's the same thing.
So how big is our music in Ghana?
Music is big everywhere.
My point is, how is Tanzanian music doing in Ghana? Like the music, the sound in Tanzania.
The sound system, yeah, they play Tanzanian music in Ghana, same way they play some Ghana music here in Tanzania as well.
And you chose him to be your host. That says at least his music is there. So how big also his music has reached to Ghana?
It's
As in Young Dee speaking.
Young Dee in person.
Yeah.
I mean, that's why we're having a collaboration. So it's going to be introduced the same way my music is not that big over here, but after this, it's going to be big. You feel me? Yeah.
Umeelewa vizuri lakini.
kama waleta translate bwana, kama yakuwa ni ngumu.
What do you say?
So, okay, now basically we're in the same label. Well, Young Dee, you didn't tell them you're probably the same record label.
Okay.
That's why they asking a lot of questions.
Yeah, kitu kingine ni kwamba
Same record. America.
Ah, yeah.
ikiwa mimi unajua bado niko na mkataba ambao uko hai ambao nimesaini United States, na ambao umetukutanisha na Gambo kwa sababu tumetoka kwenye Black Mouth, tuko wote katika same contract.
Black market. Yeah. Sure I do.
So hiyo pia ni sababu ambayo imefanya wepesi wa mimi hapa kuwa chosen kufanya kumhost huyu Tanzania, na sio kwa sababu mimi namhost, kwa hiyo hapa atafanya collab na mimi peke yangu tu. Kama alivyosema tayari ana collab nyingine na kina G Nako, Bill Nass, kina Young Lunya pia hapo zinakuja nyingine tayari. So yupo katika kwa kushirikiana na wasanii, sio not only me, wasanii wengi, kwa sababu mimi kama mimi siku hizi pia jua naenda kama CEO wa Dream City. Kwa hiyo ninapofanya music naacha pia space ya watu wengine pia kushiriki kwenye special na promotion, na kisha wasanii pia wengine wanapata kuelewa nini anachokifanya. Na nashukuru Mungu pia watu wengi wamepata kukutana nao wame appreciate kile ambacho anacho. Sio kwamba ni msanii tu kutoka Ghana au sio rapa mkali, ni rapa mkali kinoma. Unaweza ukaniwekea marapa hapa akawaua yani, japokuwa hata aongei Kiswahili, lakini so far kuna hii ngoma ambayo tumefanya naye, kuna bars amespeed za Kiswahili. I just can't wait ngoma ikitoka sasa.
Tata.
Unasemaje ile, what's your Swahili bars?
This is your Machinga, Adikimiliki Mandinga.
Nani ya kuongea?
Nani yako wewe nyumba, na bado jatoa wa nyumba.
Oh.
You got a song here?
I have a question to Gambo.
Okay.
Tanzania, like Nandy, Lulu Diva, Zuchu.
Of course. Oh, summer.
Yeah, of course. It's possible, but this is the first stone. As I mentioned, I'm going to be having other collaborations with other artists, and I'm open to anybody that would like to have a collaboration with me. So hey, if you're watching this right now and you, because I'm here to work. At the end of the day, if I would like to work with anybody and everybody, videographers, photographers, influencers, TikTokers, everybody, just hit me up and I'll be there. And with the female artists, yeah, I'd really love that. I mean, I like,
Okay, we are used to other artists here in Tanzania. They look at characteristics in order to work with them.
okay,
And what is your characteristics list on working with other artists?
work with them. Oh, for me, I'm open for everybody, as I mentioned. I don't believe that it should be barriers or reasons for you to work with somebody. At the end of the day, we're trying to Create music.
Expose.
And we're trying to like promote each other's culture, Ghanaian culture in Tanzania, Tanzanian culture in Ghana. You know, I could have concepts of stuff that we do back at home over here, and we could have stuff that they do over here in Ghana too as well. So I don't have a limit. I say anybody that would like to work with me, Gambo is open, so you could just get that done.
So Young Dee, kwa Gambo amesema atafanya na collab nyingine sijui za watu wengine, that says hiyo ni connection wewe umempa. Vipi kuhusu wewe, hautaki hiyo connection ya Ghana? Na anyways, baada ya nyinyi kukutana inaonekana mlikuwa mnaongea kwa muda mrefu. Kuna any collab ambazo tayari zimepitia kwa mshikaji ambazo zinatoka huko?
So baada ya hii hapa mimi nita hichi hicho nachokifanya hapa, mimi kumhost yeye hapa Tanzania, nitaenda Ghana pia na yeye atani host kule kwa ajili ya hicho tulichokizungumzia. So tutakuwa na moment. I mean, he asking about, since I'm hosting you here, how about you hosting me in Ghana?
Mzunguko.
I was like, that's coming up.
Yeah, I mentioned it earlier on that I'm going to be hosting him in Ghana too as well.
Let's go.
And that's,
And have
Umesema mnafanya kazi wote kwenye Black Mob.
Yeah, Black Mob inatuonyesha sababu mimi pia na contract ya Black Mob internationally, like mkataba wangu upo na Black Mob sign, yeah.
sign for Marekani.
That's to say vipi tunategemea collabs nyingine ambazo zitakuwa zinakukutanisha kupitia Black Mob soon?
yeah, so basically, all right, so let me put this out there. Basically, Black Mob is a record label, is a USA record based label. And our concept for the long term and long run is there's one day going to be Black Mob concerts, and it's going to be done in all over the world. So for now, we're trying to build, like, connects in every country so we can have Black Mob concerts in every country with every artist that I collaborate with. So we're going to have in South Africa, artists that I've collaborated with, some Tanzanian, Nigerian, everybody's going to perform.
USA.
We're going to have it in USA, and everybody I have a song with is going to be there. And now we're in Tanzania doing features. So whatever songs and people I collaborate with are going to be on that concert. But I mean, everything takes time, but I believe in taking time to get things done. So that's like the concept of the Black Mob World Concert Tour. And I hope you all push it. I hope you all, you know, support the dream and make it big. Because at the end of the day, the job that we're doing, which is the music, feeds some of us, and it puts money in pockets of everybody. So once we win, we all win. So yeah, so let's just push the major goal.
Yep.
And we're going to have a concert in Tanzania, Black Mob concert in Tanzania.
October.
And
Probably this year.
probably this year, as we're working on it. That's why I'm trying to get the songs, and that's why I'm willing to work with as many people as possible so we can have everybody come and have a good time and enjoy the concert too as well. So I just hope you guys just support, and I can't wait to perform Sio Simple.
Yep.